Lilian, mechi imemalizika, Polisi Tanzania wanapoteza goli 2-0. Lakini stori kubwa Mayele kuto kufunga, mashabiki wamenyong'onyea.
Ukitazama nafasi ambazo amepata, cha kwanza tukumbuke kwamba Fiston Mayele anacheza akiwa na majeraha ambayo yuko nao na timu nzima upande wa defense watoto wanamwangalia yeye kutokana na ubora ambao uko nao. Kwa ukiangalia kama ni mtu ambaye alikuwa na majeraha, ila all in all mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ambayo kila timu imegawanya katika kipindi, kwa sababu kipindi cha kwanza Young Africans walikuwa bora sana, ndio maana wakaweza kuandika kambani mabao mawili, na hicho ilitokana na sehemu ya kiungo ya Polisi Tanzania. Walianza na defensive midfielder mmoja Tarik Simba, wakiamini kwamba wanaweza kuhimili vishindo vya Young Africans, na kweli wakutana na changamoto kubwa sana kwa sababu ya quality ambayo Young Africans wanao katika timu nzima. Ukitazama kuna mabadiliko mengi sana, ila quality bado ipo, na hiyo ndio kitu ambacho kimeadhibu Polisi Tanzania.
Unafikiri kwamba majeraha ambayo anayo Fiston Mayele inaweza ikamfanya George Mpole ikawa nafasi yake sasa kwenda kuchukua nafasi ya kiatu mfungaji bora?
Hatuwezi kuzungumza hivyo kwa sababu mshambuliaji sio mtu wa kumtabiria. Anaweza akaingia katika mechi moja akaweza akapachika hata mabao matatu, ila kwa nafasi ambazo amekosa leo, I believe kwamba bado ana mechi mbili, anaweza kuongeza idadi ya mabao. Hata George Mpole naye bado ana mechi tatu, anaweza kuongeza idadi ya mabao. Kwa hiyo nafasi ya kiatu cha mfungaji bora yote anaweza akakichukua kwa sababu ya idadi ya mechi ambazo wako nazo na timu walizocheza nazo wachezaji, na tumeona ubora wao katika ufungaji. Kwa mfano mtu kama George Mpole katika mabao 30 ambao amefunga Geita Gold msimu huu, George amefunga mabao 16.
Na pia kocha Nabi atakuwa afanye nini ili kumsaidia sasa mchezaji mwenyewe Fiston Mayele?
Sidhani kama kumpa dakika nyingi ndio muda wa kufunga, kwa sababu ukiangalia ana majeraha. Kwa hiyo akiendelea kumtumia inawezekana ikawa shida kwake kumtengenezea majeraha ya muda mrefu, kwa sababu ukimtumia mchezaji akiwa na majeruhi unazidi kumpa shida zingine zaidi, inaweza ikamfanya akakosa huduma yake kuelekea next season. Tukumbuke kwamba hawana muda mrefu wa maandalizi, mwezi wa 8 michuano ya kimataifa anaanza. Kama akiumia what else? Kwa wanamhitaji sana Mayele next season kuliko msimu huu ambao umemalizika. Kwa kwangu mimi naamini kwamba yes, anatamani achukue kati ya mfungaji bora, ila dakika za kucheza katika hizi mechi mbili natamani zipungue kutokana na hali yake ya mguu. Anaonekana kwamba mguu wa kushoto anachechemea. Kama ataendelea kumtumia wanaweza kumuongezea majeraha ambayo anaweza akawa kosti miezi mitatu miwili, si mingi kuelekea michuano ya kimataifa.
Nikushukuru sana.
Asante.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.